Kwamba kwa nini yapatikana watu kuwa na moyo katika mwezi wa Ramadhani ya kufanya makubwa makubwa katika ibada, katika shughuli za kheri.
Mhm. Naam. Mm.
Watu, kuna wanawake mabuibui wavaa siku za Ramadhani. Yamenea sasa ni mengi kuliko mwezi uliopita.
Mm.
Kuna fikra watu waichezea, lakini ni fikra mbaya.
Naam.
Ndio ile ukaona baadhi ya misikiti au mingi kwamba katika mwezi wa Ramadhani ndio kwajaa watu msikitini mpaka barabara zafungwa.
Mm. Mm. Mhm.
Si alama nzuri, kwa sababu walisilimu lini wale?
Mhm.
Ikiwa ni swala ndio imewaleta msikitini katika mwezi wa Ramadhani, Mungu alikuweko Shaabani, Mungu alikuweko, Mungu yuko siku zote. Kwa nini katika mwezi wa Ramadhani ndio mpanga kuswali wewe? Sasa huja ukawa wewe kumbe waiabudu ile Ramadhani, si Mungu wa muabudu. Ndio kaona watoto wa kike watajitolea, heshima zao zitabadilika, maneno yao yatabadilika, wasomaji wenye kuvuta nyiradi za kheri na kadhalika, na kufanya kheri hii na umaskini wake. Lakini ikisha Ramadhani akafunga mlango kabisa, tena akamwambia bwana, hii si Ramadhani.
Misahafu tuliyatoa vumbi tukayasoma. Mm.
Watu wasema mmekuja hata leo hatuna chakula, niondoke hapa, hii si Ramadhani. Mimi nilitoa Ramadhani, kwa mimi nitatoa kila siku. Huyo ni mtu aliyepungukiwa sana na kuijua hii dini. Haya, sasa inazunguka, wewe onekana waiabudu Ramadhani. Watu watakaa wazini, ikifika tarehe 25 Shawwal au tarehe 1 Ramadhani, atakamuoa Sheikh, manake tumeogopa maasi ya Sheikh, tufanyie, nataka kumuoa huyu bibi, nataka kumuoa bibi. Sasa wewe waiogopa Ramadhani kwa sababu umezini naye wakati Mungu yu hai, Mungu yuko. Miezi iliyopita Mungu alikuweko kama hii Ramadhani ambapo yuko. Sasa mbona